Mzuri.
Habari ya nyumbani?
Mzuri sana.
Wanakuita nani?
Jennifer.
Jennifer Lopez, wewe ni Mkristo?
Unaitwa nani?
Mimi Nyakati wa Pili 1:1, fanya haraka. Jina langu hilo, fanya haraka. Mpatie maiki ya kusomea jina langu nilo hili.
Haya, Nyakati wa Pili 1:1.
Nyakati wa Pili 1:1, fanya haraka haraka.
Nyakati wa Pili 1:1.
Ewa.
Ndio hiyo mwalimu wangu. Jina.
Tembea haraka haraka.
Anakuuliza jina.
Ananiuliza jina.
Haya, inasema basi Suleimani.
Ehe. Ehe. Haya, mpe. Jina langu ndilo hilo. Na wewe umesema unaitwa nani?
Sawa. Jennifer.
Jennifer. Na wewe toa ya kwako humo ndani. Haya, endelea Jennifer. Jennifer, wewe ni Mkristo eh? Wewe ni Mkristo?
Nafuata Yesu.
Hakuna Mkristo anafuata Yesu. Wewe unamfuata Yesu?
Unamfuata?
Eh.
Aliingia wapi nene?
Mimi namfuata Yesu kwa sababu Yesu alienda msikitini na mimi naingia wapi?
Naomba nisomewe Luka 13:10 to 15.
Msomee tu Luka 13:10 to 15. Msomee 13:10 to 15.
13:10 to 15.
13:10 to 15.
Yeye kazi yake ni wana
Ni mzungu huyo.
Anataka mambo ya kushikana shikana huyu.
13:10 to 15.
Inasema siku ya Sabato alikuwa akifundisha katika sinagogi mojawapo. Na tazama, palikuwa na mwanamke alikuwa na pepo wa udhaifu muda wa miaka 14, naye amepinda, hawezi kujinyosha kabisa. Yesu alipomwona alimuita akamwambia, "Mama, umefunguliwa katika udhaifu wako." Akaweka mikono yake juu yake, naye akanyooka mara hiyo, akamtukuza Mungu. Inasema basi mkuu wa sinagogi alikasirika kwa sababu Yesu amemponya mtu siku ya Sabato. Akajibu akawaambia mkutano, kuna siku sita zifaazo kufanya kazi, basi njooni mponywe katika siku hizo, wala si katika siku ya Sabato.
Endelea tu, endelea.
Lakini Bwana akajibu akasema, enyi wanafiki, kila mmoja wenu, je, hamfungui ng'ombe wake au punda wake siku ya Sabato katika zizi, aende naye kunywesha?
Haya, dada yangu ndio hiyo, sio eh? Haya, mpe mic. Ehe.
Mi swali langu ni mnasema Yesu aliingia sinagogi.
Naam.
Na tunaona hapo
Alienda msikiti. Na mnaona hapo
tunaona hapo ikisomwa akikuwa sinagogi ndani. Mnasema nyinyi ni msikiti.
Tena sana.
Huyo mama alikuwa mgonjwa miaka 18. Lakini Yesu alichukua mkono akawekelea huyo mama na akamuponya. Sasa kama sinagogi ni msikiti, nyinyi mkikuwa kwa msikiti mnawekeleanga mikono mkiponya wagonjwa Hiyo ni ya kwanza.
Sana.
Ya pili, kama ni msikiti, sinagogi ni msikiti, kwa nini mkuu wa sinagogi alikasirika Yesu akiponya kama Yesu ni Muislamu na wa sinagogi wote wako hapo ni Waislamu?
Asante. Unajua kukasirika kwa mkuu wa sinagogi na akawa na hasira haifanyi msikiti ukabadilika kuwa kanisa. Hata hapa msikitini naweza nikasimama msikitini, imamu ama mkuu wa ule msikiti akakasirika, kwa nini Mazinge umesimama? Lakini haisababishi kwa kukasirika kwake huo msikiti ukabadilika ukawa si msikiti kwa sababu yeye amekasirika.
Alafu 15 inasema enyi wanafiki, which means Waislamu nyinyi ni wanafiki.
Hapana.
Yeah, imesema pale enyi wanafiki.
Ngoja kidogo. Twende hatua kwa hatua. Kwanza tumemwona Yesu yuko ndani ya nyumba gani? Sinagogi.
Alitawaza wapi?
Ngoja kwanza, akaponya baadhi ya wagonjwa waliokuwa mle ndani. Kweli si kweli?
Kweli.
Mama, wewe ukiwa mgonjwa sasa hivi, nyumba ya kwanza ya kukimbilia huwa unakimbilia wapi?
Mimi ni kanisa tu, kuna mambo ya sinagogi. Mimi kanisa.
Sawa.
Lakini nyinyi unaona nyinyi wanawake kusalamiana mkono hautakangi kusalamia mwanamke mkono.
Hujanielewa. Ngoja kidogo kwanza. Ambaye sio
Lakini nastuka hapa Yesu akishika mkono akiwekelea mwanamke.
Nasema hivi, subiri nikwambie kwanza, tumalize hili moja. Wewe ukiwa mgonjwa una homa kali utakimbilia wapi?
Kwa Mungu.
Una hakika?
Ama nikiombee.
Uende hospitali wewe.
Nakiombea.
Aya, asante.
Ikishikwa hapo ndio.
Niende hosi.
Asante. Kwa hivyo watu wote wanajua nyumba ya kwanza mtu akiwa mgonjwa anaumwa ili apate msaada ni hospitali. Kwa hiyo watu pale Palestina walimwangalia movement za Yesu anavyokwenda nyumba zake anazoingia na kusaidia watu ni msikitini. Wagonjwa wote wakasema hapana, kama ndio msikitini subiri. Wakawa wanajua anakuja wapi Galilaya, msikiti gani fulani, wanajiingiza pukulu, wanakaa. Yesu akiingia tu anawaponya. Kwa hivyo nyumba ya kwanza ya msaada kwa Yesu ilikuwa ni msikiti, sio kanisa.
Hakuna kitu kama hiyo.
La kwanza hilo, ngoja kwanza.
Wewe unaweza kuja hapo niwekelee saini nikigonjeka.
Kwanza wewe subiri.
Niponye, kuja niponye sasa. Ni mgonjwa sana.
Wakati Yesu amemwekea ule mama mkono, alikuwa kichwa wazi ama alikuwa amefunika?
Hiyo haijalishi. Mimi ni mgonjwa.
Haya mpe, haya mpe.
Ngoja sikimbie kwanza.
Mpe, mimi sikimbii.
Ngoja, ngoja.
Sikimbii. Ngoja nimuulize Mungu kama alikuwa amefunika kichwa ama hajafunika.
Hakuna, ngoja usikimbie, ni hapo hapo nielewe kwanza.
Sikimbii mimi sikimbii.
Usikimbie.
Mimi sikimbii.
Kitu ya kwanza hujanielezea.
Ya kwanza,
Yesu alitawaza wapi ama huyo mama alitawaza wapi ndio aingie hapo?
aya 13:5 mpe 13:5 Yohana mpe. Yesu alitawadha. Ndio hiyo. Ndio nikuoneshe alikuwa amefunika, ndio Yesu akimwekea mkono ama alikuwa hajafunika. Hiyo umekataa. Haya tuache. Yesu ulitawadha wapi wewe? 13:5 Yohana.
Haya, kisha akatia maji katika bakuli, akaanza kuwatawaza wanafunzi miguu na kuifuata na kuifuta kwa kile kitambaa alichofunga.
Naam. Naam. Na kuifuta Kwa hiyo Yesu anachukua bakuli anaanza kuwatawadha wanafunzi. Nini maana ya kutawadha hapo nyuma Biblia? Tawadha maana yake nini? Nawa, oga kabla ya kusali, kabla ya kuingia nyumba ya Mungu unatawadha. Kwa hivyo Yesu mwenyewe alifunza wanafunzi kutawadha na yeye mwenyewe pia, ili na sisi tujue tuingie tukitawadha. Tawadha maana yake fanya nini?
Haya, kutawadha.
Maana yake
Tawadha maana yake ni kunawa au kuoga mbele ya kusali.
kabla sio kunawa kuoga kwenda sokoni. Sokoni ili uende si lazima unawe ama uoge, ama sio kwa sababu tawadha, nawa, oga kabla ya kusali. Kwa hivyo mbele yako kuna kitendo cha kusali, lazima utawadhe. Yesu alifundisha wapi? Yesu alienda kanisani, mbona hamunipi? Huyu amepata huyu. Habari mzee.
Wakristo, Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sikiza kidogo, nisome andiko moja, baadaye uniulize swali. Kwenye Luka sura ya 2 mstari wa 46 unasema, ukianza mstari wa 41 inaonyesha ilikuwa siku ya Pasaka, lakini nataka nikulete kwa point mahali nilikuwa namaanisha. Baada ya siku tatu
Sasa unanipa Yesu alienda kanisani ama unanihubiria mambo mengine?
alienda kanisani.
Hiyo ndo unanipatia eh?
Nikuulize swali, ndio?
Ndio hiyo unanisomea ama ni nyingine?
Ndio.
Inasema Yesu alienda kanisani. Haya, soma.
Subiri nikusomee nimalize, alafu niulize swali lako.
Haya.
Ninaona kwa sababu kwa haraka kuniuliza swali, msikiti ni jina la Kiswahili ama la Kiingereza ama lugha gani?
Ni Kiswahili. Msikiti ni Kiswahili, sinagogi ni Kiebrania, masjidi ni Kiarabu.
Kiarabu, Kiswahili.
Moski ni Kiingereza, lakini wengine nasema moski ni ufupisho wa neno mosquito.
Usubiri nisome nimalize, uulize swali baadaye. Baada ya siku tatu wakamkuta ndani ya hekalu akiwa ameketi katikati ya walimu wa sheria akiwasikiliza na kuwauliza maswali. Sikiza, Yesu alipatikana wapi?
Haya. Hekaluni.
Hekaluni. Hekalu leo ni jina linalomaanisha nini? Ukirudi nyuma kwenye tafsiri yenu ile ulikuwa tafsiri
10:1 Ufunuo. Hekalu ni msikiti, soma 10:1 Ufunuo.
Sube.
Sasa unaruka nini?
Wakristo tuko pamoja?
Tuko pamoja Waislamu na Wakristo.
Haya, 10
10:1 Ufunuo. Soma, msomaji akusomea ukihakikisha unapata tabu ya nini?
10:1 inasema, sawa, inasema ndipo nikapewa wanzi kwa kupimia ulio kama pimbo, nikaambiwa nenda ukapime hekalu la Mungu na pamoja na madhabahu, nawe uwahesabu.
11:1 Ufunuo. Naam.
Subiri,
Nao
nawe
na
najua kusoma Kiswahili.
Asoma, umekosea wewe.
Nawe uwahesabu Wale wamwabuduo humo.
Haya.
Swali langu, subiri kidogo, subiri kidogo, subiri kidogo. Yesu alienda wapi? Hekaluni.
Hekalu ni nini? Ndio tunakuja hapo 11:1 Ufunuo.
Inasema nikapewa mwanzi kama fimbo.
Ndio.
Na mmoja akaniambia, inuka, ukalipime hekalu la Bwana.
Naam. Naam.
Na madhabahu.